Katika maisha kila mtu ana sehemu yake ambayo ni bora kabisa katika utendaji wa kazi, lakini pia katika kufanikisha jambo. Nami nakwambia leo na kusogezea mwanamama, binti au unaweza kumuita mdada ambaye ni bora zaidi katika masumbwi. Huyu amepita kama bondia, lakini pia kwa sasa ni mwamuzi wa mchezo wa masumbwi hapa nyumbani Tanzania. Namzungumzia Pendo Njau. Nataka kujua amezungumza nini? Basi kaa nami hapa ndani ya benchi la ufundi kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12:30 za jioni. And I'm happy Mwoji, au unaweza ukaniita pia Sheri, unakuwa unaenda sawa kabisa kuanzia hapa kila siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa ndani ya benchi la ufundi la TV3 channel namba 131 kwa mtumiaji wa kisimbuzi cha antena. Kama unatumia dishi basi channel namba 197. Nakwambia usiende kokote kwa sababu pia tutazungumzia kuhusiana na mechi ambayo iliweza kuwakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya USGN, ambapo Simba walikuwa ugenini kule jijini Niamey nchini Niger. Yes, na moja kwa moja tunaanza benchi la ufundi kwa siku ya leo tukiwa tunamzungumzia lakini pia tunamtazama mwanamke ambaye amefanya makubwa sana katika mchezo wa masumbwi hapa nyumbani Tanzania, akianza kama bondia lakini vile vile akiweza kupevusha njia ama kuweza kuonyesha njia kwa wanawake wengine, ambapo aliamua sasa kuwa mwamuzi wa mchezo huo na wa ndondi. Lakini pia amechezesha mapambano mengi. Pambano kubwa ambalo Pendo Njau ameweza kuchezesha ni lile ambalo aliweza kuwakutanisha mabondia wawili, Dullah Mbabe pamoja naye Twaha Kiduku. Lakini amewezaje kufanikiwa hayo yote? Lakini vile vile tunatazama safari yake tangu mwanzo alipokuwa bondia mpaka sasa ambapo amekuwa mwamuzi. Pendo Njau, najua kabisa mtu ambaye alikushawishi kwa namna moja ama nyingine kuweza kuingia katika mchezo wa masumbwi ni Japhet Kaseba. Lakini sasa natamani kujua kitu gani hasa ambapo kilikufanya wewe uanze kuweza kupenda mchezo wa ngumi, lakini vile vile Watanzania wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi wakati wewe unacheza masumbwi.
Kwanza nilikuwa nafanya gym contest, alafu ile Eastern Central ilikuja baada ya kucheza ubingwa wa Tanzania ambaye ilikuwa World Kickbox Network, ambaye Japhet ndo alinipa hiyo ubingwa wa Eastern Central ambao ilikuwa ni kati ya Tanzania na Mkenya, na mimi ndo nilipata nafasi ya kucheza naye.
Yes, lakini unajua kila mtu ambapo anaenda ama amepanga kabisa kufanya jambo lingine lolote ama la kimafanikio, huwa anakuwa na hofu, anawaza hivi kweli mimi nitaweza kufanya kisha hiki kitu, hivi kweli mimi nitaweza kutimiza malengo yangu. Lakini kwako wewe tunatamani kujua katika kuelekea katika pambano lako la kwanza rasmi ambalo unapanda ulingoni kuweza kucheza, je, ulishawahi kufikiria kukata tamaa ama kusema kabisa kwamba da, mimi siwezi kucheza, ngoja tu niache, labda nikarudishe pesa za watu afu ili pambano silihitaji?
Yaani kiukweli, kwa sababu pambano la kwanza kabisa lilikuwa la ubingwa, afu pambano la pili pia lilikuwa la ubingwa na natetea ubingwa. Lakini la kwanza lilikuwa la maajabu sana kwa sababu nilikuwa nafanya gym contest, kwa hiyo tulikuwa tunafanya tu kwenye magym, tunakutana na washikaji, tunapigana wanaume. Sasa ile ilikuwa kupanda ulingoni mara ya kwanza. Wakati kina Japhet wanatoka nje ya ring, mimi nabaki kwenye ring, mimi na mpinzani wangu na referee. Referee ananiambia nende neutral corner. Wakati natoka kwenye red corner na neutral corner, nilikuwa nahisi kama niko kwenye jeneza. Seriously, nilikuwa naona kama watu wananiambia niagie nini? Namwambia Jeff sielewi, ananiambia angalia chini. Kwa hiyo ile referee anasema box, mimi bado sielewi. Mechi imeanza, yule dada ameshanikaribia kabisa. Ndio Jeff nasikia sauti yake ananiambia Pendo push kick. Ndio nikampush yule dada, nikampiga push kick, nilipopiga push kick nilimsogeza kwa urefu, kwa yani umbali. Basi ndio nilipoanza kucheza na nikatoka kidedea, nikashinda.
Yes, lakini vile vile Pendo natamani kujua, je, kipindi hicho wakati wewe unacheza masumbwi watu walikuwa wanakuchukuliaje? Unajua wewe ni mwanamke, alafu ukifikiria mchezo ambao ulikuwa unacheza ni wa hatari, mchezo wa masumbwi, watu walikuwa wanakuchukuliaje? Lakini vile vile kuhusiana na wazazi, je, ni lini hasa wazazi wako walianza kujua kwamba Pendo sasa anajihusisha na mchezo wa masumbwi na wao walichukuliaje?
Kwa kipindi kile ilikuwa kuna mtihani kwa sababu watu walikuwa hawaelewi kama kuna ngumi, kama wanawake wanaweza kucheza ngumi. Alafu kwa vipi nilikuwa ni mdogo, alafu watu walikuwa wanashangaa kwa nini mimi nimeenda kwenye ngumi nisicheze labda netball, labda nini, nisiimbe, niaje. Lakini nadhani hii ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia.
Yes, ni mapambano mangapi ambapo wewe wakati uko bondia ulishawahi kucheza ya nje ya nchi, lakini vile vile unatamani kujua mafanikio ambayo umeyapata wakati wewe unacheza mchezo huu wa ngumi?
Mapambano ya nje nimechezea hapa nyumbani, sikufanikiwa kwenda kucheza nje. Na yote nilishinda. Na nalo nakumbuka ni pambano la kwanza, ni pambano la Rukia Nasirit ambalo lilikuwepo, alinidharau sana. Ni kweli yule dada alivyokuja alikuwa amekatika katika sana mwili wake akajijenga, yani ana muscles. Na alivyofika kwangu alikuta mimi niko soft tu. Akasema, wewe kweli ndio unapigana na mimi? Nikamwambia ndio ni mimi. Akasema si kweli. Mimi nilikuwa najua ni wale wadada wanazungusha namba kwenye ring. Nikamwambia kwa nini unanidharau? Akaniambia, nadhani hata raundi moja hutamaliza. Nikamwambia mimi sidhani kama hutamaliza. Hautaamini kitakachokutokea kwenye ring na imani utalia wakati navalishwa ule mkanda. Alicheka kwa dharau. Lakini raundi ya kwanza mpaka ya tano nilipomaliza pambano alilia. Akasema siamini kama wewe ndio umenipiga. Na siamini kama una ngumi nzito namna hii.
Kuna pambano ambalo ulicheza na bondia kutoka Morogoro mpaka mara baada ya pambano kumalizika alistaafu ngumi, hivi ilikuwaje?
Adharau. Unajua unaambiwa usimdharau hata kama unacheza na mwanao. Kama mimi sasa hivi na mtoto wangu anacheza anaitwa Jessica. Sasa kama napanda ulingoni sasa hivi na Jessica, siwezi kumdharau. Sababu nitakavyomdharau Jessica ndivyo atakavyoenda kuniadhibu kwenye ringi. Kwa hiyo watu walikuwa wananidharau sana kwa vipi nilikuwa naonekanika. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona huyu anacheza ngumi, huyu atanipiga. Lakini sasa tukifika kwenye ringi ninavyobadilika ndo inavyokuwa shida sasa.
Yes, vivyo unajua katika jambo lolote kunakuwa kuna faida, lakini pia vile kunakuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo watu wanapitia. Kwa hiyo kwa upande wako Pendo, unafikiri ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia wewe wakati unacheza mchezo wa ngumi? Lakini pia tunatamani kujua ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukaanza kuwa mwamuzi wakati na kuanza kuchezesha mapambano mbalimbali ya masumbwi. Je, ulianzia darasani kusoma ama tu ilitokea na ukaanza kuchezesha ngumi na baadaye ukaingia darasani?
Changamoto ni nyingi, si za kuzitaja sana, lakini changamoto ni nyingi, ila mwalimu wangu Japhet Kaseba alikuwa ananifundisha vipi kuzikabili na kuzipangua moja baada ya nyingine.
Ulipostaafu sasa, kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kuwa mwamuzi wa ngumi?
Unajua nimestaafu moja kwa moja nikaingia kwenye referee kwa sababu nakumbuka nilikuwa nimetoka safari yangu, nimetoka Dubai. Nilifika sasa nilikuwa na uchovu. Tulikuwa tumeenda gym ya kwa Kwame. Sisi na Kwame tunafanya mazoezi, yani wenyewe wanakuja kwetu, sisi tunaenda kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kule. Tulipofika kule, nikiwa kwenye ile duara la exercise, nikawa siwezi sasa, sina ile pumzi sana kwa sababu ya uchovu wa safari. Kwa mimi akamwambia Kaseba, hebu mchukue mwanafunzi wako mpeleke Mwananyamala, maana hapa tumuelewi, naona anarukaruka mara anakaa. Nikamwambia jamani, nimechoka. Watu wakicheza ngumi mimi naenda kuingia na act like referee. Stop, sijui nini. Bora uwe referee wewe, sijui nini. Basi baada ya siku mbili tatu alikuja Joanna na Paul. Kwa sababu kipindi kile Joanna alikuwa ni rais wa ngumi na Paul alikuwa ni katibu kama alivyokuwa sasa hivi. Walipofika pale wakamwambia bana, huyu muingize kwenye referee. Wakasema kama yuko tayari sisi pia tuko tayari kumpa nafasi. Joe alinipa nafasi, wakawa wananifundisha. Emmanuel Mlundwa akawa ananifundisha sana na kunipa maudhui ya pale kwenye ringi, nini ufanye, vipi ujiamini. And end of the day nimekuwa referee mzuri.
Pambano lako la kwanza kuwa mwamuzi ilikuwaje na unalikumbuka kwa namna gani?
Pambano lile lilikuwa mimi nalitaga ni pambano langu la maajabu. Kwa sababu unajua kitu ambacho hujawahi kukifanya official alafu unapewa tu. Yaani ile nimeambiwa baada ya Emmanuel Mlundwa alinipigia tu simu. Leo unatakiwa Bagamoyo saa 12 na saa hiyo ananipigia simu inaenda saa 8 saa 9. Nimefika pale pale, nafika tu hata sijakaa na mzigo wangu sijaweka vizuri, naambiwa panda kwenye ringi. Unaona? Ala sasa mimi bado ndio siku ya kwanza. Wewe panda kwenye ringi unaweza. Nikapanda kwenye ringi. Nilichezesha, waliniambia nimechezesha vizuri, lakini mimi niliona kiwango kilikuwa kiko chini. Lakini nashangaa napigiwa makofi sana. Mimi nasema wananipigia makofi au wananizomea hivyo. Kwa sababu nilimaliza pambano, yule kijana alikuwa anashambuliwa sana. Kumbe nilimaliza kwa haki kabisa. Kwa hiyo pambano la kwanza lilikuwa hivyo, pambano la pili nilipeta. Pambano la tatu, la nne, mpaka leo nimekuwa referee mkubwa.
Katika mapambano yote uliochezesha, pambano lipi ambalo unalikumbuka zaidi?
Mapambano ya kumbuka zaidi ni siwezi kuyasahau, ni kama mawili matatu, ambalo la Hassan Mwakinyo na Tishba Mkayembe, Dullah Mbabe na Jack Duku, Simon Ngoma na Ibrahim Class. Haya mapambano yangu sidhani kama nitayasahau.
Pambano la Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, kuna wakati ulisema uliingia ukichezesha ukiwa unaumwa. Hivi ilikuwaje?
Ndio maana nasema sitasahau kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye kufanya operation. Ilikuwa ni siku kama ya 10 na ngapi sijui, hata siku ya 21 ilikuwa haijafika, ilikuwa haijafika saba zile tatu. Alafu operation ni kubwa. Hata dokta leo nifanyie operation akaniambia kama unaona unaweza fanya, lakini ile movement kubwa angalia usifanye. Sasa kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Dr. Adija, ni dokta wetu kwenye michezo. Nikamwambia yeye tu kama watu waliokuwepo pale. Nikamwambia mimi niko 1 2 3, akaniambia panda unaweza mama. Kwa hiyo ile motivate yake nilipanda kila na maji yangu nikawa nimeweka kwenye meza yake. Kwa hiyo kila nikimaliza ananipa maji na kunywa kidogo. Hivyo hivyo mpaka nikamaliza. Na imani ile ndio ilifanya na kidonda kikapona kabisa, kwa sababu nilitoka jasho ambalo sijawahi kutoka. Nilifanya kazi ya ziada kwa sababu unajua wale wameshiba, alafu walikuwa pia wanapurukushana kwenye ring. Kwa hiyo ile pia movement zile zilikuwa zinanifanya nisisahau.
Yes, Pendo, unajua kabisa wewe ni mwenyekiti wa chama cha wanawake upande wa ngumi, lakini vile vile unatamani kujua nyinyi kama chama mmeweka malengo gani, lakini pia ni wanawake wangapi ambao wanacheza masumbwi mpaka sasa mmeweza kuwasaidia kupitia chama hicho?
Yaani kwenye industry tuna share na commission mara nyingi na BMT. Na mimi kama mwenyekiti tumekuwa tukishirikiana pia na BMT pamoja na commission kuendelea kuomba mapambano yawe mengi zaidi. Wanapopata wanawake mapambano zaidi wanazidi kupata kipato na wanakuwa sio tegemezi. Kwa hiyo bado mimi naendelea tu kuomba wanawake wengi waendelee kujitokeza, na BMT kama walivyotupa company kuwapa mapromota, ni lazima waandae, wanapoandaa mechi lazima waweke mechi 2 au 3 za wanawake ama moja. Kwa hiyo wasikate tamaa kuendelea kutupigania. Kwa sababu unavomsaidia mama mwanamke mmoja umesaidia watu zaidi ya 20 na kwenye familia yake.
Yes, vile vile pengine kuna watu wengi ambao wanajiuliza Pendo amefanikiwaje kucheza mchezo wa masumbwi ambao wengi wanahisi ama wanafikiria kwamba ni mchezo wa kiume, lakini bado ameendelea kumaintain kariba yake ya wanawake, ameendelea kuonekana na muonekano wa wanawake, sio kama watu wengine ambao wamekuwa wakijihusisha ama mabinti wengine wakijihusisha na michezo mbalimbali ambayo watu wanafikiria kwamba ni ya kiume zaidi na wamekuwa wakibadilisha mionekano yao.
Unajua ni tunajidanganya kwa sababu unakuta anajiweka kwenye muonekano wa kiume, lakini bado mwisho wa siku ana mwanaume, bado ana boyfriend, bado anakuwa au ameolewa mwingine. Haileti picha nzuri sana. Ni vizuri kwa mtoto wa kike ukawa kwenye maudhui yako ya kike. Kwanza unapendeza, alafu vile vile unazidi kuivutia hata jamii kupenda ile kitu. Sababu mimi nawaangalia sana watu wa nje pia, kwa sababu unakuta mtu anapiga mkono sio poa, lakini ukimwangalia kwenye interview zake, ukimwangalia kwenye social, akiwa kwenye familia yake, anakuwa yuko kwenye maudhui ya kike, anakuwa yuko ni mwanamke, anaonekana ni mwanamke. Na ukimwangalia kakata yuko vizuri, lakini anapoenda kufanya interview, anapoenda kwenye interview yuko amevaa kikike, anapendeza. Kwa hiyo tukivaa kikike tunapendeza zaidi kuliko tunapovaa kiume, tunajidhalilisha.
Na Pendo, pia watu wanatamani kujua, je, umeolewa? Na kama umeolewa una watoto wangapi? Na katika watoto wako unatamani mtoto mmoja aweze kuingia katika mchezo wa ngumi?
Mimi na mtoto na mume na miliki na ananimiliki. Kwa hiyo mimi namiliki watoto wawili na mume wangu namiliki watoto wawili na mke. Kwa hiyo niko hivi na mimi na familia yangu naweza kuicontrol familia yangu kwa sababu mimi naamini kwenye familia kiongozi ni baba, lakini wanasema mwenyekiti ni mama. Kwa sababu mama asipoweza kusimama vizuri kwenye familia, familia inayumba. Kwa hiyo mimi kama mama, mimi kama kiongozi wa familia, mimi naweza nakaa vizuri na familia yangu na naweza kuicontrol familia na naweza kucontrol muda wa kazi, wa watoto, wa mume na wa mazoezi.
Tumeongelea kidogo mtoto wako Jessica ambaye naye ameingia kwenye ngumi. Umeanza kumfundisha akiwa na umri gani na sasa amefikia katika kiwango gani?
Kweli sikuwa napenda Jessica acheze ngumi sana, lakini amejipata yuko pale. Na mara ya mwisho mpaka nilimfukuza kabisa, nikamwambia wewe kama hutaki kusikiliza, kwa sababu hata ukimwambia kitu cha nyumbani hataki kusikiliza, ni muda wote anafikiria ni mazoezi mazoezi mazoezi. Lakini leo amekuwa ni binti ambaye anapata mafanikio kutokana na ngumi. Kwa hiyo pia na imani ni talanta yake.
Ila mimi sikupenda katika familia yangu mtu awe, nilikuwa napenda ni mmoja tu anakuwa kwenye ngumi, mwingine anakuwa hivi, inapendeza. Lakini sio wote mnaingia kwenye sehemu moja, sehemu moja. Lakini sasa siwezi kumzuia mtoto moja kwa moja wakati tayari mimi pia nimekuwa kwenye hiyo industry. Kwa hiyo najivunia kwa yeye kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kufika pale alipofika.
Yes, kwa kumalizia, unawashauri nini wazazi ambao wanafikiri kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo wa kihuni na pale ambapo watoto wao wanatamani kujiunga na mchezo wa ngumi basi huwa wanawakataza kwa kufikiria hivyo?
Zamani tulikuwa tunaonekana kama wauni kwa sababu tulikuwa hatuna watu wa kutukimbilia. Sasa hivi media nyingi mnatupa company. Kwa hiyo wazazi wanaoona kama mchezo wa ngumi sio mchezo mzuri, mimi na imani kama wawape watoto wao nafasi. Kwa sababu anapopata mtoto nafasi kwenye ile talanta yake kuweza kutumia vizuri, anakuwa sio tegemezi kwako. Wewe mama, wewe baba unaweza kuwa tegemezi kwa yule mtoto. Kwa sababu tunaona, unajua tukiongelea mchezo wa ngumi watu wengi wametoka kwenye hali duni.
Yes, na tumaini kabisa umeweza kumsikiliza na kumtazama Pendo Njau ambaye alipita kama bondia, lakini vile vile kwa sasa ni mwamuzi na mwenyekiti wa chama cha masumbwi kwa upande wa wanawake hapa nyumbani Tanzania. Umesikiza mengi, natumaini umejifunza jamani. Anakwambia yeye akiwa nyumbani anakuwa ni mke na anaamini kwamba ndani ya nyumba mwanaume ndio kichwa cha nyumba. Unajua kuna vitu vingine ambavyo wanawake pengine huwa wanafikiri kwamba unapokuwa mwanamke labda una fedha ama unafanya mchezo fulani hivi ambao labda ni kama wa ngumi hivi ambao unaonyesha kwamba labda wewe ndani ya nyumba utakuwa na nguvu kuliko mwanaume, kwa hiyo inabidi uwe mbabe mbabe. Lakini umeweza kusikia ushauri wa Pendo Njau akisema kwamba yeye anapokuwa ndani bwana anajishusha kwa sababu anajua mume wake ndio kichwa cha familia. Na benchi la ufundi bwana, kwa wakati huu tuende tukapate mapumziko mafupi, alafu tarejea kusimuliana story nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kutokea katika weekend hii hapa.